Ni nini ilikuwa inaendelea hapa hapa mwanzo mwanzo wa mwaka pale?
A lot was going on.
Mm.
I say I was lost, you know.
Mhm. Mm.
I was fighting demons, you know.
Mm. Mm.
Yeah, yani hicho ndio kitu naweza kusema and
Mhm. Mm.
ni mtihani ambao nahisi ilikuwa nazaliwa upya.
Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Ilikuwa nazaliwa upya and it wasn't easy
Mhm. Ishai kufikiaga wakati unasikiaga kuacha hii kazi ya usanii?
sana.
Mm. Mhm.
It wasn't easy as I was in the darkest dungeon,
Mm. Pole sana. Pole sana.
you know.
Mm.
But when I pulled through, yeah, I pulled through.
Mm.
Because I'm him.
Una, una, mm.
Umeelewa?
Nafurahia sana to see you here back on your feet doing what you love.
Yeah.
Ah, very nice, very nice. Barabara kabisa mazee. Shukran mazee kwa kujiunga na mimi katika hii episode moja safi. Naitwa Crushal. Na mimi ndo niko mazee bana we. Factors affecting Kenyan music. Competition from other countries like South Africa and Tanzania. Wrong. Sio hiyo. Lack of better producers, wrong. Sio hiyo. Lack of money, no. No. Factors affecting Kenyan music, first of all ni wivu, lack of unity, na maringo. Guys, najua unashangaa naelekea wapi na hii story. For those who know, Otile Brown amekuwaga ameficha white kiasi, hajakuwa kwa scene. So alitokea pale hivyo kwa interview akasema, you know what, mazee, last year amekuwa akideal na demons man. When you talk about demons mnaelewa ni I think depression iko ndani, say ni self doubt and whatever, ziko pale hivyo ndani. Mmenotice Otile hajakuwa akiproduce zile ngoma zake zenye tunamjua nazo. So alienda pale akakuwa vulnerable, and you know June is Men's Mental Awareness Month. Akaenda pale mazee akakuwa vulnerable. Mazee, before usikie mwanaume ana put his, oh shit. Poleni mazee, kamera ilikuwa ina rotate sijui na angle gani. So mazee, before usikie mwanaume ametokea pale mbele amekuwa vulnerable guys, ujue ako very serious, ako very serious. Then what happens? Femi One anaingia pale online anasema ti, oh, msanii akitolewa akishindwa kutoa hit songs, anakujanga hapa hivi anaanza kujifanya ati alikuwa na fight demons. Niko zile za Femi One bana, what's wrong with you? This is Men's Mental Awareness Month. Na mimi nawaambia the reason why Kenyan artists hatutaifika far. The only artist that can export Kenyan music huko nje ni BN peke yake. BN peke yake. Because guys, tumejawa na wivu kuletana chini. Sasa instead ya kusupport huyu jamaa juu amerudi kwa industry, at least muziki yetu ya Kenya itakuanga hapo juu, hatutaanza kusikiza amapiano tena. Do you know Kenya mazi tuko hadi na amapiano tour guys. Tuko na amapiano tour Kenya. Na amapiano is not even our music. Ni cause ya hizi ma competitions za ujinga na wivu. Just imagine we had our sound, we had got it right. Mpaka kina Wizkid walikuwa wanakuja huku kwetu kushangaa, hey guys, Camp Mulla mnawezaje kutoa ngoma mpaka mnaitwa BET? Nameless, how do you go about this? Walikuja huku benchmarking kusikia mazee Kenya, hey you guys, mazee you figure it out. Afrobeat haikuwa imekama up your time. Wacha a new generation ikuje. Oh, sisi sasa tutaki kuwa genge, sisi ni gengeton. Aya, before hata gengeton sijui ishike, aya sisi sasa, by the way, mimi usiniite msanii wa gengeton, mimi niko urban. Before ujue we are confused, tunaimba sijui nini.
Na sisi ndio tulikuwa pioneers wa muziki Africa, guys. Mbona tusirudi hapo? We can still make it there. But tupunguze tu hizi wivu. Manze, people at the top collaborate, they don't compete. You know? Wacha tuuze culture yetu pale nje. Manze, sasa niambie msanii mgani Kenya anaweza enda London, majuu, ajaze auditorium. Na si ati na mafans wa Kenya, mafans wa all over, kama venye Bien anaweza fanya. Na hakuna ati si ati ni story na sijui ati language barrier, nonsense. Asake anajazanga maauditorium huko majuu na hiyo pidgin yake. Wasanii wa mapiano the same way na hiyo Shaka Zulu yao. Yet Kenyans ni clout, hatutaki kucollaborate. Unaona ni kama ukicollaborate na mse unamsaidia sana. Why don't you guys do it for the culture? Hii vita mingi mingi, this clout tuachie Tanzania. Tanzania hata kama wanakuanga na clout, but they've embraced their sound. They've embraced their sound mpaka sasa ukiulizwa Tanzania wanaimbanga muziki gani utasema bongo. Uganda wanaimbanga ngoma gani utasema dance hiyo yao. South Africa amapiano. Nigeria Afrobeats. Kenya cricket sounds. Juu kila mtu anataka kuwa star. Kila mtu anataka kuwa star kivyake, guys. Hatuwezi kuwa tunaletana hivi chini manze guys. Wasanii wa Kenya, let's grow up. Msanii kama Femi One unaendaje kuambia Otile kitu kama hiyo? Otile msee amekuwa akituserve na longevity music, longevity music. Sahi Femi One ukawekwa sahi concert, the main act, umeita show yako peke yako, utaperform ngoma ngapi before watu waanze kutoka nje gate? But Otile anaweza tuweka pale a whole night. Unaona? Because it's not about hit songs. Ni kuangalia hii mziki, will it outlive me? You know? Yeah, big up Bien, big up Nyashinski. Watu wanafanya vitu bigi bigi, waangalii hits. Man, Femi One, Femi One. Ah, hiyo nayo ilikuwa low blow hiyo. Hiyo, that was beneath you, man. That was beneath you. And if you're doing it for clout, ati unataka kurelease ngoma, man, Kenyans tumechoka na hizi vitu. Hizi drama pelekeni nini Nollywood. You know? Na ndio maana unaona watu wanakimbia wanaenda kwa ngoma za AI. Mkaanza AI music sucks. So what? So what? People are showing you what they want to listen to. Ndio angalia boy anaitwa NK Njoroge something. Ah, amehit kwa TikTok hawezi scroll video mbili kwa hujasikia ngoma yake. Na ni AI guys, AI. Cause ya competition ya artists wa Kenya. No ujinga tu. Badala watu wakae chini wa realize, you know what? Let's make a name. Wacha tu EKE global cake. Wacha tukue part of it. Nyinyi mnataka kushindana hapa locally. Akina Toxic na Buruklyn Boyz. Beef tu za hazileti sense. Kama hiyo beef ya akina Buruklyn Boyz na Toxic ilileta nini? Isipokuwa tu mavita ovyo ovyo, wengine sijui kia Michael wamefanywa nini. Guys, tuache wivu. Hata Otile Brown ameenda amejibu Femi One, amemwambia you know what?
So it's funny how sometimes unajaribu kubonga kitu real alafu wasee wana circle back wanataka kuanza kubonga success. Sasa unashindwa sasa wewe mwenye outfit yangu ina cost more than your rate card. Entire rate card. Anytime I'm stepping out, you want to talk success with me. Are you sure you want to talk success with my catalog even if I stop singing today? Natumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kwamba sina uwezo. Then you must think I'm invisible, si ndio? Kwa sababu mimi ni nani?
Nisishindwe? Mimi ni nani niwe nashinda kila siku? Mimi niko na ufahamu na kila mtu ana ushauri wa vitu vinavyofaa kufanywa. Jifanyieni nyie. Tuimize kwanza kwa kujifanyia mwenyewe, tuone vitu vinavyokwenda. Some of us, we just believe in music. Hizo zingine ni njonjo tu, lakini we believe in the God of music.
It's high time manze, it's high time. Ndio maana unaona AI music imehit Kenya. Akina malebo, watu wana washow in a way, watu wana rebel, wana washow this is what we want. But bado I'm notice. Bado I'm notice. Na ndio maana mi I'm very happy AI music ilikuja. Ndio ishape music yetu. Ifanye watu wakuwe serious. Iset the bar pale juu. Unaona? Manze. Wasanii wa Kenya manze. It's high time tuache hiyo upuzi gani. It's high time tuache hizi upuzi za kijinga. Manze tukiinuana tunaweza kuwa hata tunaeka festival yetu. Wasanii wa mafans wetu wanakuja wanalipa pale. But sasa hii hata promoter wa Kenya hawatrust. Unasikia msee ameendea vibes ya nini huko kwa kuja perform huko. Ashake kuja perform huko. Yet we have the Sauti Sols, yet we have the Nyashinskis, yes we have the Femi Ones, yet we have the Majors. And talking of Major, I'm really proud of this guy. Kama kuna msee ameonesha collaboration ni Huyu boys. Huyu boys alicollabo na wase wa Gengeton, watu wakisema Gengeton ni trash. Huyu boy amecollabo na everyone mpaka amekuwa king of collab. Major, take your flowers. Na sasa ako na hit song Siaka Siaka manzee imefanya watu huku hivi. Lakini ngoma itatumaliza. Hivyo ndo tunataka. Hivyo ndo tunataka. Na nikaona hadi wasanii wa Kenya wanaingilia hiyo challenge. It's a good thing. Hiyo ndio inaitwa collaboration. Let's do our music and export it out there. But sisi Kenya tuna export ni hate. Naitwa Crushal na mimi ndo Nico. See you on the next one. Adios.